Na eneo kubwa la tano ambalo tumejadiliana na kukubaliana ni masuala ya lishe. Tumeendelea kutambua kwamba lishe bado limekuwa tatizo katika nchi wanachama wa SADC, pamoja na mambo mengine ya huduma za lishe katika ukanda huu wa kusini mwa Afrika. Tumekubaliana kufanya yafuatayo. Moja, matumizi ya kadi ya alama za lishe kwa nchi za SADC. Pili, tumeweka kanuni za pamoja za katazo la uhamasishaji wa matumizi ya maziwa ya kopo na vyakula mbadala kwa watoto wachanga na wadogo na kumlinda mama anayenyonyesha. Kwa hiyo tumeweka kwenye hili, lazima tusisitize kwa sababu linagusa pia maslahi ya biashara. Tumeweka kanuni za pamoja za katazo la uhamasishaji wa matumizi ya maziwa ya kopo. Kwa hiyo hata hayatakuwa yanatangazwa, na vyakula mbadala kwa watoto wachanga na wadogo na kumlinda mama anayenyonyesha, yaani wakati wa likizo ya uzazi. Lakini tumekubaliana pia kutumia mfumo wa kikanda wa kuboresha lishe kwa watoto na mkakati wa kikanda wa kudhibiti uzito uliozidi na kiriba tumbo katika jamii. Na tumekubaliana pia kuongeza virutubishi vya vitamini na madini wakati wa usindikaji kwenye unga wa mahindi, unga wa ngano, sukari, mafuta ya kula na chumvi.
Subscribe MCL Digital.